Hayo ni maelezo ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba sura hiyo imeteremkia hapo. Akasema Imam Qurtubi, wa an Quraib, imesimuliwa riwaya na Quraib radhiyallahu anhu, maula ibn Abbas, ambaye ni ndugu wa khiari wa Abdullah ibn Abbas. Qala, Quraib anasema qara'tu surata wal mursalati urfa, siku moja niliisoma suratul mursalat urfa, wakati ninaisoma kwa sauti, fasami'atni ummul fadli, akanisikia ninavyoisoma ile suratul mursalat. Ummul Fadli yani mkewe Abbas ibn Abdul Muttalib, imraatul Abbas, akanisikia ninavyoisoma wal mursalati urfa, akawa anaisoma. Fabakat Ummul Fadl, mkewe Abbas ibn Abdul Muttalib akalia. Fabakat, akalia. Waqalat, akasema, wallahi naapa, ya bunayya, ewe mwanangu. Kwa nini alimwita mwanangu? Kwa sababu huyu Quraib ni rafiki wa khiari kama damu na Abdullah ibn Abbas mwanaye. Kwa hiyo rafiki wa mwanao ni mwanao. Kwa hiyo atakuita baba ama atakuita mama. Sasa huyu mama akamwambia, ya bunayya, e mwanangu, laqad adhkartani biqiraatika hadhihi sura, hakika umenikumbusha mbali sana kwa kuisoma hii sura. Innaha, hakika hii sura uliyosoma leo sasa hivi, la akhiru ma, ndiyo sura ambayo ya mwisho, ni sura ya mwisho ambayo sami'tu rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah, yaqra'u biha, anaisoma fi salati al-maghrib, katika sala ya jamaa, salatu al-maghrib. Baada ya hapo, ina maana yule mama hakumsikia tena mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amefariki. Imam Qurtubi akasema wallahu a'lam, akasema wahiya, sura hii 50 aya, ina aya 50. Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi naye akasema hii ni sura imeteremkia Makka. Na Imam Al-Alusi rahimahullah akasema watusamma suratul urfi, hii sura inaitwa suratul urfi, wa hiya makkiya, imeteremkia Makka. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal mursalati urfa, Allah anauapia upepo unaovuma pole pole. Allah anauapia upepo unaovuma pole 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 pole. Kuna upepo ambao huwa unavuma pole pole. Ule upepo umetumwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Anauapia upepo ule. Allah ana uwezo na ni haki yake kuapia chochote akitakacho. Allah akasema fal asifati asfa, na uapia upepo ambao unaovuma kwa kasi sana. Allah akasema wal mursalati urfa. Qurtubi akasema jumhurul mufassirina, jumhuri ya wanachuoni wa tafsiri wanasema ala anna almursalati arriyahu, ni upepo. Warawa Masruq an Abdullah, Masruq kutoka kwa Abdullah anasema hiya almalaika, hawa ni malaika, ursilat bil ma'rufi min amri llah, wametumwa duniani kwa ajili ya kuamrisha mema, wanahyu na kukataza maovu, wal khabar wal wahi, na kuleta habari kwa mitume na wahi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema wal mursalati urfa. Ukienda katika Suratul Hijri aya 22, Allah anasema wa arsalna riyaha, na mimi ndiyo ninayezipeleka pepo, yani upepo. Huu upepo ambao unauvuma hivi sasa ni nani anauleta? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa Dar es Salaam mnajua kuna upepo, si mnauona? Na kuna baridi. Hii baridi inatokana na nini ndugu zangu? Turudi katika Suratul Insan.
Katika Suratul Insan mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qala qala Rasulullah, Mtume anasema hivi, ishtakat an-naru ila rabbiha azza wa jalla, moto ulimlalamikia Mola wake mtukufu. Moto umeumbwa na Allah ukamlalamikia Allah. Ulimlalamikia vipi? Mtume anasema moto ukasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu ulioniumba mimi moto wa Jahannam, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe moto najitafuna mimi mwenyewe, najiumiza mimi mwenyewe, naumia moto, naumia. Moto unamwambia Mwenyezi Mungu. Mtume anasema fajaala laha nafasaini, Allah ameupa moto upumue mara mbili. Fajaala laha nafasaini, Allah ameupa moto tangu ulipolalamika, akaupa moto nafasi, yani akaupa upumue mara mbili. Akasema Mtume sala sallam, fajaala laha nafasain, nafasan fi shita, kuna wakati moto wa Jahannam unapumua wakati wa masika. Moto unapumua wakati wa masika. Wa nafasan fi saif, na kuna wakati moto unapumua wakati wa kiangazi. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fashiddatu ma, ukali ambao tajiduna minal bardi, ukali wa baridi mnayoipata. Sikilizeni vizuri sasa, halafu tuangalie hivi sasa mazingira ya Dar es Salaam au Tanzania au angalia katika mikoa mingine. Akasema Mtume, fashiddatu ma, ukali ambao tajidunahu, mnaopata katika miili yenu, minal bardi, wa baridi, min zamhaririha, ni kutokana na baridi lake motoni, kutokana na baridi la motoni. Alafu Mtume akasema washiddatu ma, na ukali ambao tajiduna minal harri, joto kali mnalolipata kama lililoondoka, fi saif, wakati wa kiangazi, min samumiha, ni kutokana na sumu yake ile moto. Kuna wakati joto huwa linatoka, yani kwa mfano angalia msikitini hapa hivi sasa, feni zote zimezimwa na watu wala hawana shida. Yani kuna misikiti mingine ukiwasha feni watu wanalalamika, ngiri, hatari. Yani hivi sasa hata wale ambao hawana feni majumbani wanalala vizuri, ni baridi kali sana. Sasa hii ni ishara kwamba hili baridi tunayoipata ni kutokana sasa hivi sasa Jahannam inapumua. Kama baridi hii watu hatuwezi kuoga, shida. Je, hilo baridi lenyewe la motoni liko vipi, ambalo ndio ni baridi ambalo ni zaidi ya konki? Hatari. Haya, qala Murratul Hamdani, Murratul Hamdani anasema azamhariru, baridi hii ya motoni, yani hii baridi ya motoni inaitwa zamharir, albardul qati'u, ni baridi yenye kukata. Unajua hivi sasa miili yetu imeanza kuwa migumu migumu bila kujipaka lotion. Sasa kuna watu lotion hawana uwezo, hawana, unafanyaje? Miguu huku nyuma imeanza kupasuka, imeanza kupasuka. Kabla ya baridi hii watu walikuwa wakivaa, imeingia fashion Dar es Salaam hivi sasa, yani mtu anavaa yebo yebo na socks, ndio fashion imeingia. Kwa ina maana unasafisha miguu, unasugua miguu, unajitahidi kupaka angalau kilainishi. Sasa msikilize, qala Muqatil ibn Hayyan rahimahullah. Muqatil katika matabi ameishi na masaba, anasema huwa hiyo baridi ya motoni, Shay'un mithlu ruusi libar, ni kitu kama vichwa vya sindano. Yanzilu minas samaa, inateremka kutoka mbinguni. Fi ghayati lbardi, katika baridi kali. Ina maana hii baridi mpaka imefika hapa, huko inakotoka ni hatari. Qala Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, yasikilize maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud na tujiangalie hali yetu na hii baridi wa Tanzania. Abdullah ibn Mas'ud anasema huwa hii baridi mnayoipata duniani launun min aladhabi, ni aina ya adhabu. Kameraman wangu upo? Ni aina ya adhabu. Waislamu mwenye mkuu tupo? Mnaonisikiliza huko nje mpo? Na wale watakaoniangalia kupitia Darsa TV Magomeni wata comment, sijui wata share, sijui wata like, wameshare wakulike, mimi hainihusu. Abdullah ibn Mas'ud anasema huwa hili baridi launun, ni sehemu minal adhabi, ya adhabu. Wa huwa, nayo hii baridi, albardu shadid, ni baridi kali. Hatta inna ahla an-nar, hilo baridi la motoni ambalo hivi sasa jahannamu inapumua, mpaka watu wa motoni wenyewe, idha ulqu fiha, watakapoingizwa ndani ya jahannam, saalullaha, wataambia ewe Allah, an yuadhibahum binnari alfa sana, Mungu we tuadhibu na moto miaka 1000 kuliko baridi. Tumuombe Mungu salama ili kuepuka na haya. Anasema awaadhibu na baridi miaka 1000. Wanasema ahwan alaihim, ni rahisi sana kwao, itakuwa afadhali min adhabi zamharir yauman wahida, kuliko adhabu ya zamhariri ya peponi, baridi ya motoni ya siku moja. Na Qur'ani inasema katika Suratul Hajj, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja ya Kiyama, siku moja ya Kiyama. Umesikia Suratul Hajj, siku moja ya Kiyama ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Tunakimbilia wapi? Anachomoka mtu. Sasa kuna watu tutakaa motoni siku moja na zamhariri hapo. Kuna watu tutakaa motoni siku mbili. Kuna wengine watakaa motoni khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Jahannam hiyo. Kwa ndugu zangu, hivi sasa msikitini si mnasikia baridi? Kuna feni hapa? Feni zote. Si mnasikia baridi? Na watu wameanza kuvaa majaketi. Watu wameanza kuvaa majaketi. Kuna wengine wameshaanza kuvaa nini? Kwa sababu kuna wengine wana athari, upepo ukimpiga sana kwenye pua, damu inatoka puani. Wengine wameanza kuvaa barakoa. Hii baridi, huyu sahaba anasema ni aina ya adhabu. Tumemkosea nini Mungu? Msianze kuangalia watu Ulaya, tujiangalie sisi wenyewe, hatuna madhambi? Na usimwangalie mwingine, jiangalie wewe, huna dhambi? Tumeelewana ndugu zangu? Usiwe na kawaida tu ya kumdokoa huyu bwana. Usimuone yule anaswali, hamna neno huyu. Anakaa na Qur'ani kila wakati unamuona anaswali. Jamaa hafai kabisa yule. Sio kazi yako, shughulika na yako. Tumeelewana ndugu zangu? Hili baridi tutaliweza? Sasa hapa tunawasubiri madaktari tu watueleze tule nini na nini tusaidie hii baridi. Nilikuwa namwangalia Sheikh Walid katika moja ya vipindi vyake, hafidhahullah min kulli sharri wa min kulli shiriri wa hasid, anaelezea faida ya kula matunda kwamba peponi kuna matunda, na ni kweli kuna matunda na hapa kuna matunda. Sasa kuna baadhi ya matunda ukila yanaongeza vitamini mwilini, na sisi wengine hatuli matunda mpaka tuambie na dokta, si ndio? Unakwenda leo nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja asubuhi, yani ameanza kutoka vidonda hapa kwenye mdomo. Leo hii nilikuwa darasani, ameanza kutoka vidonda hapa. Naambia tatizo ni nini? Anasema mdomo unapasuka. Nikamwambia anza kula machungwa.
Kula machungwa. Nikamwambia kula machungwa, fululiza kula machungwa, ndani ya wiki moja utanipa jibu. Manake hata midomo hivi sasa imeanza kukauka tofauti na mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wengine midomo yetu imekuwa kama utadhani kama mswaki na kwaruza hivi. Vile vingozi hapa vimeanza kufanya nini? Vimetuna namna hii. Hii ni baridi ndugu zangu. Baridi hii ni adhabu. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tulete toba. Kila mmoja alete toba kivyake vyake.